Mtazamaji wa Wasafi Media popote pale ulipo, hii ni ripoti ya moja kwa moja kutoka wilayani Ngara, mkoani Kagera, na hapa tupo katika kata ya Omurusagamba, mpakani kabisa mwa nchi ya Burundi na nchi ya Tanzania. Hiki ni moja ya vituo vitano ambavyo leo vimezinduliwa kwenye mradi huu ambao Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Aweso alitoa maelekezo kwa mamlaka au kwa wakala wa maji vijijini RUWASA mkoa wa Kagera kuhakikisha kwamba wananchi wa maeneo haya wanapata maji ndani ya mwezi mmoja. Ikumbukwe tarehe 2 mwezi wa 10 Jumaa Aweso alifika maeneo haya na kusikiliza wananchi au kusikiliza kero na pamoja na kutekeleza maagizo aliyopewa na naibu waziri mkuu aliyefika hapa tarehe 29 mwezi wa 9 huo huo kwamba wananchi wa maeneo haya wana kero ya maji.
Sasa nimekuja kuwapa taarifa, tunatoa milioni 250 ujenzi wa huu mradi uweze kujengwa kwa haraka, wananchi wa Murusagamba waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Utekelezaji wa mradi wa maji unategemeana na fedha, na fedha milioni 250 tunazileta. Nimuombe Mheshimiwa DC atusaidie vijana pale magereza. Ninavyozungumza kesho waanze kufika hapa, waanze kuchimba mitaro. Ndani ya siku 30 tutakuwa tumeshaukabidhi mradi, wana Murusagamba muweze kupata huduma ya maji safi.
Na haya ndiyo maji waliokuwa wakiyatumia wananchi wa kata hii ya Murusagamba, na hapa wanatoa ushuhuda na namna gani walivyokuwa wakiathirika na maji haya.
Siku ufupi tuna shida kweli ya maji. Maji tunaochota ya kutumia kupikia, yani ndo haya mnaoyaona, yani ni machafu sana, hayako vizuri kiafya. Yani tunaomba mtusaidie kweli mabomba na sisi kama wengine, tuwe tunapata na sisi maji kama wengine. Kweli tunaomba mtusaidie tupate na sisi mabomba katika mitaa yetu.
Kero hii imetatuliwa na maji yamepatikana na wananchi wamepata maji. Sasa tutakwenda kumsikiliza meneja wa RUWASA atueleze mradi huu umetekelezwa kwa namna gani, sambamba na mkuu wa wilaya ambaye ndiye amekuja kwa niaba ya serikali kukabidhi mradi huu kwa wananchi, ana yapi juu ya mradi huu. Hii ni Wasafi Media, nami ni Alawi Kaboyo.
Tumekuja hapa tu kwa sababu ya kushuhudia tukio ambalo tunatimiza maagizo ya Mheshimiwa Waziri wetu wa Maji. Kama mtakumbuka, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu alikuja hapa Murusagamba katika ziara ya mkoa wa Kagera, aliagiza tuwapatie maji wananchi hawa Murusagamba. Na Mheshimiwa Waziri ndani ya siku 3 alikuja kama alivyokuwa ameagizwa, na yeye alipofika hapa akatuagiza ndani ya mwezi mmoja kutoka tarehe 2 mwezi wa 10, ndani ya mwezi mmoja tuhakikishe tunamaliza maji na wananchi wa hapa wanapata maji. Kwa hiyo ndio kazi ambayo tulikuwa nayo, ilikuwa kazi kubwa, lakini tumejitahidi. Kwa kazi ya kwanza tulipanga na tukaja hapa kuangalia, tukafanya usanifu, tukaona kwamba kwenye chanzo cha wananchi hawa walichokuwa wanatumia kwa kina maji kabisa, kwa sababu maji yao yalikuwa ni maji ya mserereko. Kwa jinsi hiyo kule walikokuwa wanatoa maji chanzo kilikuwa kimekauka. Kwa hivyo hakukuwa na jinsi, ikabidi tuanze kutafuta maji chini ya ardhi. Na tukafanya utafiti ndani ya wiki moja na tukachimba ndani ya wiki ya pili na tukapata maji. Kwa hiyo ndani ya wiki mbili tukawa tumepata maji mengi ya kutosha, karibu lita 24,000 kwa saa. Na tulipofanya mahesabu yetu hapa, matumizi yao kwa miaka 30 ijayo ni lita 12,000 kwa saa. Kwa hiyo utaona kwamba katika 24 tuna akiba tena ya miaka 12,000 nzima zimebaki. Kwa hiyo tumepata maji mengi ya kutosha na tumewawekea sasa miundombinu na sasa hivi wanapata maji. Niseme tu kwamba namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa fedha hizi za kuwezesha mradi huu, na tumeweza kutekeleza kwa haraka kama ilivyokuwa inatakiwa. Lakini pia namshukuru Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Aweso kwa jinsi ambavyo amekuwa na sisi na kutusaidia kwa kila wakati na mawasiliano ya kila siku kujua nini tunaendelea na tuna. Kwa mkoa wa Kagera kwa miaka miwili iliyopita tulikuwa asilimia 45. Lakini tumeweza kujenga miradi mingi ambayo tulianza mwaka 2000 mpaka sasa hivi. Tumepanda tumefikisha coverage, kiwango cha upatikanaji wa maji safi na salama kwa wananchi kufikia asilimia 74. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba malengo mpaka mwaka 2025 tunatakiwa tufikie asilimia 75. Kwa hiyo utaona hapo kutoka kwenye 74 bado asilimia 11. Tunayo kazi sasa ya miaka hii miwili kuhakikisha kwamba tunapambana tunafikisha hiyo coverage ambayo inahitajika ya asilimia 75.
Mradi huu tumejenga vituo vya kuchotea maji kwa malipo ya kabla, yani prepaid meters, vituo vitano, tukilenga kwamba wananchi wengi wapate maji majumbani, na hao wachache ambao hawatoweza kuvuta maji majumbani wachote kwenye hivyo vituo vitano vya jumuiya. Na mradi huu Mpaka sasa tayari watu zaidi ya 7,000 wanapata huduma ya maji na tunalenga tufikishe huduma kwa wananchi wote 12,000 ambao wako maeneo haya ya Murusagamba. Kwa hiyo zoezi la kuunganishia maji majumbani linaendelea ili tuhakikishe kwamba wananchi wote wanafikiwa huduma ya maji safi na salama.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha wana Murusagamba tunapata maji. Na leo tunashuhudia timu hii kubwa nikiongoza mimi mwenyewe, Kanali Mathias Julius Kahabi, mkuu wa wilaya, tuko hapa Murusagamba kushuhudia maji yanatoka Murusagamba. Murusagamba oye! Ni kazi ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Diwani na mtendaji kuja hapa. Mzoe lugha zangu nisisemi na kuomba uje, kuja hapa. Sasa iko hivi. Hii miradi itatunzwa kama mboni ya jicho lako. Safi mtendaji. Uharibifu wowote wa hii miundombinu safi tunayowakabidhi leo, ikiwa kwenye ubora wake, mtawajibika. Na nitaomba mnipe ahadi, mtafanya nini? Mtafanya nini kuhakikisha sipokei malalamiko ya hii miundombinu ambayo leo tarehe 3 mwezi wa 11 2023 tunawakabidhi ikiwa salama na ubora wake. Tumeshuhudia kina mama tunachota maji tena kwa kadi kisayansi mno. Imagine kijijini mama anatumia kadi maji yanatoka pa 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 pa, anajitwisha. Ni sayansi ya mjini. Sasa iko wapi? Kijijini. Haya maji yatunzwe, miundombinu hii itunzwe. Kulikuwa na ka concept huko nyuma ka kuharibu maji. Sijui mlikuwa mnafanyana hujuma sijui. Lakini hapa katikati kidogo kama mmenielewa, uongo kweli? Sijapokea tena malalamiko hayo. Muendelee hivyo. Mimi jamani, nikisikia kuna dalili zozote, mimi ile kusikia tu initial taarifa tu, mimi niko hapa. Mtanisamehe, mimi huo niko tayari kukamata diwani, mtendaji bila kujua status zake na hali yake, naweka ndani, tutaelewana huko.